Mission Lens.
Tulisomewa yanaongea kuhusu imani na kumwamini Mungu. Ambia jirani yako imani na kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa neema na amani ya Mwenyezi Mungu Baba wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, nawasalimia mjambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema na kila wakati. So leo ni siku maalumu ambayo pia mmetembelewa na bishop wenu. Kutembelewa na askofu ni kubwa kuliko sherehe, kwa sababu ni watu wengi hawapati nafasi hiyo kwa sababu ya vile wako mbali na vile makanisa ni mingi, na saa vile ambavyo practically it's not possible kutembelea kila mahali kila siku mara nyingi kama ni mbali. Bwana asifiwe. Na hii inatukumbusha kwamba Yesu Kristo ambaye ni mchungaji mkuu. Yesu Kristo ndiye mchungaji mkuu, is our chief shepherd. Anaendelea kutembelea, kutupatia nguvu. Bwana asifiwe sana. Kama bishop anatembelea makanisa, ujue kwamba hata mchungaji wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo kila wakati anaendelea kutembelea, anaendelea kuwapa nguvu watu wake. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako hata Yesu anatutembelea. Anaendelea pia kuwashawishi, kuwashauri, kuwakosoa na anaendelea vile vile kuwatia nguvu kanisa lake kila wakati. Jamani, Yesu asifiwe. Huyo ndio Bwana wetu Yesu Kristo. So wapendwa, siku ya leo, lengo letu siku ya leo, siku hii ni kwamba imani na kumwamini Mungu. Kwa maana tunaishi kwa dunia na wakati ambao watu wengi hawaamini Mungu. Watu wengi hawaamini Mungu, wanaamini pesa. Sijui kama mnajua. Watu wengi wanaamini pesa, wengine wanaamini political influence. Wanauliza nani anajuana na mwanasiasa fulani. Kuna watu wengi wameweka imani kwa siasa na wanasiasa. Kuna wengine wameweka imani yao kwa social media. Wanasema hii social media ndio wanaabudu. Shetani ashindwe. Kuna watu wameweka imani kwa relatives, wale ambao wako na wajomba ambao ni matajiri, wale ambao wametoka kwa jamii matajiri, wameweka imani yao pale. Kuna wengine wameweka imani kwa biashara zao, wengine wameweka imani kwa masomo yao, wengine wameweka imani kwa watoto wao. Lakini leo tunaambiwa tuweke imani yetu kwa Mungu. Ambia jirani yako na tuweke imani yetu kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Badala kuamini Mungu, watu wanaamini vitu zingine. Na siku ya leo Mungu anatufundisha, anatukumbusha kwamba watu hubadilika, vitu hubadilika, lakini Mungu habadiliki. Si mnajua? Hata mimi kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa na county government ya Isiolo, lakini mwezi wa pili last year kulibadilika. Kama imani yangu ingekuwa kwa county government, si nimekuwa nimeenda njaa ama namna gani? Wale ambao wanaweka imani kwa wanasiasa na wale wanaweka imani kwa vitu ya dunia hii wanajidanganya kwa sababu ni vitu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Afadhali tuweke imani yetu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Eh. Amen.
Kwa maana our Lord never changes.
Yes.
Mtu wetu habadiliki.
Amen.
Mwanadamu atabadilika.
Yes.
Mwanadamu atakuacha.
Yes.
Mwanadamu atakuruka.
Eh.
Mwanadamu atakosa kuwa na shukurani.
Ni kweli.
Mwanadamu atakosa kujua kuna kitu umewahi kumsaidia, lakini Mungu asahau.
Eh. Amen.
Tuweke imani yetu kwa Bwana.
Yes.
So tumwamini Mungu kuliko akili yetu.
Eh.
Beyond our own understanding. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulisomewa katika Proverbs 3:5-6 ambayo inasema tuamini Mungu kwa moyo wetu wote na usiweke imani yako kwa akili yako. Sasa nataka tufikirie kwa nini Mungu anasema tuamini Mungu kwa moyo wote.
Hebu underline hiyo jina wote. Kwa nini Biblia inasema tumwamini kwa moyo wote? Kwa nini Sulaimani anasema hivyo? Notice vile ambavyo Sulaimani anasema, asemi umwamini Mungu na sehemu ya moyo wako, lakini anasema moyo wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Not part of your heart, but your whole heart. Anasema amini Mungu kwa moyo wako wote. Watu wengine wanaamini Mungu wakati mambo iko mzuri. Mambo ikiwa mzuri, watu wengine wanaamini Mungu sana. Lakini maisha ikiwa magumu kidogo, wanaanza kuamini mipango yao badala ya Mungu. Uliza jirani yako, unaamini Mungu mambo ikiwa mzuri ama hata wakati iko ngumu? Ni lini unaamini Mungu? Imani inasema, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inasema imani inamaanisha unaweza kuwa uelewi ni nini ambaye Mungu anasema, lakini Mungu anafanya kile ambacho anasema kwa sababu Mungu habadiliki. Bwana asifiwe sana. Unaamini kwa sababu you know the character of God. Unamjua Mungu wako, si Mungu wa kubadilika. Hello? Mungu wetu habadilikangi. Ni yule yule jana na hata milele. Sasa nataka kuwapatia mfano ili munipate vizuri. Hebu fungua masikio, hebu fanya hivi. Tufanye hivi hebu. Ili muelewe vile ambavyo Mungu anataka tumwamini. Nani amai kuona baba ameshika kwa mtoto wake mkono na wanatembea kwa crowded market, yani kwa soko hapa imejaa watu? Nani amai kuona? Eh? Hello? Hebu kuja hapa Lena. Hawanielewi. Nani amai kuona? Wewe ndio ule mdogo wako karibu hapa mbele. Wengine wako nyuma. Umewahi kuona baba anashika mtoto wake hivi kwa market ambayo imejaa watu?
Eh.
Eh?
Eh.
Huyo mtoto anakuwa na wasiwasi.
Hapana.
Kwa nini?
Juu ako na baba yake.
Yeye hata hafikiri kitu na anakuwa na confidence, anakuwa na ujasiri, si kwa sababu ya nguvu yake, lakini kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya nguvu ya hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka.
Eh. Nguvu ya baba yake. Yes.
Kama Mungu anakushika mkono mkitembea hata popote, usiweke imani kwako, weka imani kwa Mungu.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tembea na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama yule mtoto ambaye anaweka imani hata wakiwa Nairobi, hata wakiwa Nakuru, kinya ketheka ketheka nini? Mwana ate kwenda kumenya haina ethe kana tiguo na ate kumaka kana aina ina mwana nya aina ina ate maka na ate tikia kwa gento amini kuna kitu ambayo inaweza kutisha mama yake, hata bunduki.
Na ujasiri. Eh.
Haamini kuna kitu inaweza tisha baba yake.
Yes.
Wewe ndio unafikiria kunaye, lakini huyo mtoto anaweka imani yake kwa baba ya.
Baba yake.
Hivyo hivyo ndivyo siku ya leo Mungu anataka tuweke imani yetu kwake. Tusitegemee nguvu yetu, tumtegemee Mungu.
Eh. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama yule mtoto ambaye is not worried, hana haja kwa sababu Mungu anamjua. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anataka siku ya leo, wapendwa, tuweke maisha yetu kwake.
Amen.
Tembea na Yesu. Bwana asifiwe sana. Utembee na Yesu kwa ujasiri.
Amen. Yes.
Hata kama maisha ni magumu namna gani, kumbuka unashikiliwa na Mungu mwenye nguvu.
Eh. Yes.
Bwana asifiwe sana. Kuwa na ujasiri kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kubadilisha yale mambo yanakusumbua. Bora tu usimwachilie.
Amen.
Shika mkono wa baba yako ambaye ni Mungu.
Yes.
Tembea na Mungu bila uoga.
Yes.
Kwa hivyo imani haiulizi Mungu, yani isemi ubebe Mungu, ni umruhusu Mungu akubebe.
Amen.
Murungu ate kwenda umukamata, ka kwenda umwitikiria ukamata riwe. Murungu utebia kwenda kiriwe, ate kwenda inyo mukamata, ka kwenda ake uwe witikiria ukamate.
Yes.
Uruhusu Mungu akubebe yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mara nyingi tunajua ya kwamba familia zinapitia wakati mgumu kifedha. Tunajua ya kwamba familia zingine hazifanyi vizuri kwa jambo moja ama lingine. Tunajua ya kwamba kuna vijana wamemaliza chuo kama reverend wenu na secretary wenu na hata Na wengine ambao wako hapa ambao wamemaliza university na bado are looking for employment na hawajapata. Si kuna watu kama hawa? Vile vile kuna watu, kuna wazazi ambao wanaombea watoto wao ambao wameingia kwa tabia isiyo nzuri, wengine wameingilia ulevi, wengine wameingilia labda dawa za kulevya, wengine wamekataa kufanya kazi na wamekaa tu bila kufanya lolote, na inasumbua wazazi. Kuna mambo mengi inasumbua watu wengi. Shetani ashindwe. Kwa hivyo ujumbe wangu kwetu leo ni kwamba tushikilie mkono wa Mungu. Do not let it go. Bwana asifiwe.
Amen.
Shikeni mkono wa Mungu, msiachilie. Usitokatoke kwa Yesu.
Yes.
Shikilia Yesu, tembea na Yesu, kaa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama yule mtoto ambaye anatembea na baba yake mji mkubwa kama Nairobi ama Isiolo na ogopi, natarajia kwamba hata sisi hatutaogopa tukiwa na Mungu wetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo imani inaona yale mambo ambayo macho haioni. Leo mwanadamu una weteki kuona kila metho ete kuona. Imani ni kuona kile macho hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, Ibrahimu alikuwa baba wa taifa hata kama hakuwa na mtoto. Aliamini kwamba Mungu atambariki na atakuwa baba wa mataifa yote hata kama hakuwa na mtoto. Hiyo ni imani ambayo ilikuwa inaona kuliko vile macho yanaona. Tunaona mtu kama Nuhu. Nuhu alijenga safina hata kabla mvua haijanyesha. Kwa imani alijenga safina kabla mvua inyeshe, na mvua ilikuja kunyesha na akajiokoa na akaokoa familia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo imani inaona kuliko macho.
Amen.
Kwa hivyo usitembee na akili ya macho, usitegemee kile ambacho unaona. Imani inaona beyond kile ambacho unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kabla hujaona unaamini katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, mkulima anapanda, ama sivyo? Anapanda marawe ama anapanda mahindi, anapanda ile sunflower, anapanda kitu ingine, lakini haamuki kila asubuhi kuchimba aone kama imegerminate ama imemea, ama anafanyaga hivyo. Anaendelea kupatia maji akiwa anaamini ya kwamba kuna kitu, something is happening underneath, kuna kitu inatendeka huko chini.
Yes.
Ama hivyo sivyo mkulima anafanya. Kwa hivyo wapendwa, nataka kuambia kwamba hata wewe katika maisha yako usiangalie vile hali ilivyo, kuna kitu ambayo Mungu anafanya underneath.
Amen.
God is doing something underneath.
Yes.
Endelea tu kuwa na imani, endelea kuwa mwombezi, endelea kusoma neno la Mungu, endelea kutii neno la Mungu. God is doing something underneath, na itagerminate na itazaa matunda yanayostahili.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauhitaji kuchimbua kila wakati uone. Kuwa na imani kama mkulima, endelea kuweka maji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile ambacho huwezi kuona Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tulipewa mfano katika masomo yetu siku ya leo ya mtu ambaye alitembea kwa imani. Biblia inasema Petero alitembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji, lakini ilifika mahali imani ikapotea, akaanza kuona mawimbi. Unajua ilitendeka nini? He walked on water. Alitembea kwa maji kwa imani, lakini ilifika maji akaona mawimbi, akaanza kuwa na uoga na akaanza kuzama. Wakati wote ambao utaanza kuwa na wasiwasi, uoga inachukua nafasi ya imani.
Amen.
Uoga ikichukua nafasi ya imani, unaanza kuzama. Shetani ashindwe. So Petero alifanya kitu ambayo haijawahi kuonekana, kutembea juu ya maji, lakini wakati alishift attention yake tu kwa imani kwa Yesu, akaanza kuona mawimbi, anazama. So usiangalie shida, ambia jirani yako usitoe imani yako kwa Mungu aanze kuona shida.
Ugatega thina, tega Mwathani. Wasifti kumara ki Mwathani we kinya mantu yauma karao lenga Mwathani yake, because he is doing something underneath.
Yes. Amen.
Huko chini kuna kitu mpya Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawimbi lazima yatakuweko na mawimbi hayakubadilika, lakini Petro ndiye alibadilisha maono. Kwa sababu wakati Petro alikuwa anatembea juu ya maji, bado kulikuwa na mawimbi yale yale, lakini wakati alianza kufikiria mawimbi alianza kuzama. So shida ile ambayo iko ni ile ile tu, lakini ukianza kukataa, ukikataa kuona Yesu, uanze kuona shida, utaanza kuzama. Shetani ashindwe.
Ashindwe Mwovu.
Watu wengi wanazama siku ya leo, si kwa sababu Yesu ametoroka katika maisha yao, lakini ni kwa sababu wamekataa kuangalia Yesu. Many people are sinking today, not because Jesus has disappeared from their life, but because they have stopped looking at him. Kabarekera utega Mwathani, ti Jesu aumire kiribo, ibongo balukire barega utega Mwathani, bambia utega into bingi, ibu antu bausama. Shetani ashindwe.
Ashindwe Mwovu.
Tunazama kwa sababu tumetoa focus yetu kwa Mungu. Mtu mmoja alisema, mimi worry na Kiswahili inaitwa ni nini? Ni kuhangaika ama ni kuwa na wasiwasi? Mtu mmoja alisema, mimi nina wasiwasi ambaye kama hii wasiwasi ingekuwa inafanyishwa kazi kwa Olympics ningepata kikombe. Sasa ile wasiwasi niko naye ikienda kwa mashindano mimi nitakuwa number 1 na nitaleta kikombe nyumbani ya wasiwasi. Unaweza cheka, lakini watu wengi wako namna hiyo. Yesu hajasema kuwa na wasiwasi kidogo, anasema usifadhaike, usikuwe na wasiwasi kwa jambo lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
So watu wengine wana wasiwasi ambayo ingepata kikombe tungeenda Olympics, lakini Yesu hasemi tuwe na wasiwasi. Anasema usifadhaike kwa jambo lolote, bali mahitaji yenu yajulikane kwa Mungu. Halo.
Amen.
Kera bwenda ireni Mwathani. Bukaria bwena wasiwasi korona chienu ni kwithira ukethia ndege cia iguru chire ya na ikanyira na ite nchuku na Murungu nwatuma ikanyira ni atia we atumba kuthithia. Ukethia maua nibwo ya inkanya nukuona na ya kuraru ari ruyu ya kanyara hau werire ta Mwathani atumba kutheria Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema usiwe na wasiwasi kwa jambo lolote, kwa sababu wasiwasi huwezi tatua shida yoyote. Bado inaongeza, inakuweka uoga, na uoga inakuondolea imani. Shetani ashindwe.
Ashindwe Mwovu.
Kwa hivyo ni as I conclude, Wakenya wengi wakati huu wanakumbana na mambo mingi sana. Si kama mnajua kwamba katika nchi yetu wakati huu tuna political disagreement ama kutokubaliana ya kisiasa inaendelea katika taifa letu. Kumekuwa na maandamano hapa na pale, biashara zimekuwa zikifungwa fungwa kwa sababu ya kuogopa maandamano. Uchumi imeendelea kuwafinya watu wengi sana, na maisha, hisia za watu wengi zimeendelea kuwa joto sana na kusikia vibaya sana. Watu wengine wako na maoni tofauti tofauti. Kuna wale wanasema two term, kuna wale wanasema one term, lakini kumbukeni kwamba sisi ni Wakristo. Bwana asifiwe. Sisi ni wa ufalme wa mbinguni. Hata kama watu wako na maoni tofauti tofauti ya kisiasa, sisi hatutachangia mgawanyiko wa kisiasa, hatutachangia chuki, hatutachangia fitina, hatutachangia ukabila na hatutachangia vita. Hatutahusika in any violence. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusihusike katika fujo ya aina yoyote kama Wakristo, ili kama watu wa ufalme wa Mungu tuchangie kuleta amani. Hata wakati kuna vurumai ya kisiasa, sisi Tuangalie kwamba tuweka mchango wetu, tumeongelea ukweli, tunasema ukweli bila kuogopa, kwa katika upendo, kwa sababu Mungu anapenda haki, tutetee haki ya watu wote. Bwana asifiwe sana. So wewe usipendelee mtu yoyote wakati wa siasa, lakini una haki, kwa sababu Mungu wetu pia ni Mungu wa haki. Tuangalie kwamba tutafanya uchaguzi wa amani na tutachagua mtu ambaye anastahili. Hata mtu akikupea pesa usimchague kwa ajili ya pesa, lakini kula pesa, kwa sababu hizo pesa ni zetu, walipora. Mtu ambaye anakushawishi kwa kupatia pesa, usikatae kukula, lakini usipige kura kwa ajili ya pesa. Ukipata sema hiyo ni haki yangu, kwa sababu mimi nalipa ushuru na hii pesa imetolewa kwa ile ushuru. Hivyo basi kula, lakini uchague mtu ambaye unaona ataleta maendeleo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuombee nchi yetu, tudumishe upendo na amani. Tuombee viongozi wetu, Mungu awape hekima wakati huu wa uchaguzi, na usihusike kwa mabaya kwa aina yoyote. Tuombee vijana wetu wasinunuliwe. Unajua vijana wengi sasa siku hizi tunaongea mambo ya goons. Unakuta wewe umekubali kuwa nguni ya mtu. Nguni ni nini na Kimeru?
Mwega.
Mukamati onjomo mtu. Uka mukamati onjomo kuringana irantu. Wero ringa ukaringa. Wara risasi ukara wenka, unekanga unekanga wenka, waita hospitali wenka na antu banjenu. Usikubali kufanyika kitu kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Tusiruhusu siasa itutawanyishe. Kwa hivyo wadada na wandugu, kile nataka kuambia ni kwamba kutaendelea kuwa na dhoruba ya siasa katika taifa letu. Uchumi itaendelea kupanda na kuteremuka. Saa hii imepanda na najua itafika wakati iteremuke. Watu wengi wataendelea kudisappoint. Watu wengi wataendelea kukudisappoint. Kuna wengine hata walichaguliwa na nisahau wao waliwapigia kura. Lakini Yesu hata tu disappoint. Yesu atekorwo tutianiria antu bangi no baorirwe iwowe, no baorirwe ni urobatethia, no baorirwe ni kura irobaringire, lakini Mwathani atikororirua imantu oro kuthithia nontu bwawe.
Amen.
Tukae ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Asante sana, Mungu awabariki.